Haleluya. Ninaomba kuna kuwaga na watu waga ikishafika wakati wa neno tu ndio wanajisikiaga kutoka nje. Naomba tafadhali usitoke. Amen. Kabisa. Yaani kabisa, tulia, tulia tu hapo hapo. Msalimie jirani yako mwambie tulia hapo hapo ulipo. Amen. Ukienda kwa daktari, daktari anakuambia fanyaje? Tulia. Amen. Ili tiba ifanyaje? Iingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita nilifundisha kuhusu Roho Mtakatifu na nafikiri bado naendelea na hili somo. Nilifundisha Roho Mtakatifu, namna tunavyompokea Roho Mtakatifu. Nilisema Roho Mtakatifu tunapokea kwa kuombewa na kwa kufanyaje? Kwa kuomba. Na nikasema kwamba unapokaa kwenye maombi muda mrefu unachochea nguvu za Mungu ndani yako. Maana yake nguvu za Mungu ndani ya mtu zinachochewa kwa namna mtu anavyokaa kwenye maombi. Haleluya. Na nikasema pia mtu anapopokea Roho Mtakatifu anapata msukumo wa neno. Lakini nikasema pia mtu anapopokea Roho Mtakatifu anakuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Anakuwa na nini? Hofu ya Mungu ndani yake. Na nikasema kwamba kama huna hofu ya Mungu, wokovu haupo kwako. Kwa sababu kinachosababisha tutembee na Mungu katika hii dunia iliyojaa uchafu, kinachosababisha tuendelee kumheshimu Mungu ni ile hofu yake ambayo ameweka ndani yetu. Haleluya. Hao nimetembea katika hilo eneo, katika maeneo kadhaa. Lakini leo nataka niongee na wewe jambo lingine, mambo yanayomhuzunisha Roho Mtakatifu au yanayomzimisha Roho Mtakatifu ndani yako. Mambo yanayomhuzunisha Roho Mtakatifu au yanayomzimisha Roho Mtakatifu ndani yako. Kumbuka, kila Mungu alipotaka kutembea na watu wake aliwapa maelekezo. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari ule wa 20 mpaka 24, unaona Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba nitatuma malaika aende mbele yako. Haleluya. Nitatuma malaika afanyaje? Aende mbele yako. Hebu naomba tusome mstari. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukuongoza. Kazi yake ni kukukumbusha. Kazi yake ni kukuonya. Haleluya. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako ni kukuongoza, kukuonya, kukukumbusha. Haleluya. Kuweka mahusiano mazuri kati ya wewe na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonya, kukukumbusha, na kufanyaje? Kufanyaje? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka nikuonyeshe kwa nini watu wengi sana waga wanaanza, yani wanakuwa na moto, yani wanakuwa na moto. Nisikilize, ukishaanza maombi, yani ukishaokoka na ukishajua kwamba mimi natakiwa niendelee na maombi, usipunguze maombi. Kwa sababu kadri unavyopunguza maombi ndipo unapofungulia vita kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu anaweza akaanza maombi, akasoma neno, akasoma neno, akasoma, ikafika mahali akakauka kabisa, asomi tena neno, akae tena kwenye nini? Kwenye maombi. Alafu anajikuta ndani amekuwa mkavu. Hana tena ule msukumo wa kimungu ndani. Hasikii tena ibada ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho Mungu alikupa kufanya, ambacho kinasababisha ujione uko karibu na Mungu na uwe karibu na Mungu, hicho kitu hautaki kuacha kwa mazingira yoyote. Yaani hata kama kuna watu wangapi watakukwaza, hautaki kuacha. Haleluya. Kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako, kama ni maombi, kama ni neno, kama ni utoaji, hivyo vitu unatakiwa usiache. Karibu usome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 hadi 23. 24.
Kutoka 23 kuanzia mstari wa 20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea.
Anasema hivi, tazama namtuma malaika hakulinde njiani mpaka akufikishe pale nilipokuandalia au nilipokutengenezea.
Jitunzeni mbele yake, msizisikie sauti yake, muisikize sauti yake, wala
Msimtie kasirani.
msitie kasirani, maana hata wasamehe makosa.
Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kama utamsikiliza. Sasa hawa ni wana wa Israeli, Mungu alituma malaika aende mbele yao. Anasema mimi namtuma malaika aende wapi? Aende mbele. Anasema utamsikiliza. Sasa hivi hatujatumiwa malaika, ijapokuwa na malaika tunao, lakini tumepewa Roho Mtakatifu ili atuongoze kwenda Kanaani, sehemu ile ambayo Mungu amefanyaje? Ametuandalia. Sasa hapa Mungu anawashauri, anawaambia hivi, msikilizeni huyo malaika, na mkimsikia kweli kweli, Mungu anakuwa adui wa adui zenu. Haleluya. Sasa na wewe ukimsikiliza Roho Mtakatifu na ukampa nafasi ukamsikiliza vizuri, Mungu anakuwa adui wa adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana.